Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, habari za hivi sasa zinazozidi kutufikia katika dawati letu la habari ni kutokana na jinsi ambavyo naibu rais Bwana Rigathi Gachagua leo hii ameweza kuzungumza kuhusiana na kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuomba ofisi katika ikulu ya Mheshimiwa Rais William Ruto ili aweze kuhudumu chini ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Ila idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wameweza kumkosoa vikali naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, leo hii naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua aliweza kuweka wazi kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuomba aweze kuwa na afisi yake kama kiongozi wa upinzani wa Jamhuri hii ya Kenya, kinyume na jinsi ambavyo aliweza kuhudumu chini ya uongozi wa serikali ya Jubilee iliyokuwa ikiongozwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Hivyo basi, Wakenya wengi katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii wameweza kumshambulia vikali naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua kwa kauli hiyo ambayo ameweza kuizungumza dhidi ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Je, mtazamaji, wa mtazamo wako ni upi kuhusiana na kauli hii ya Mheshimiwa naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua kuhusiana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga? Ningependa uweze kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section.